Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu, taifa la Mungu, leo kanisa linapofanya sikukuu ya Matawi, tunapotembea na Yesu kwenda Yerusalemu, na tunapotembea naye Yesu kwa shangwe na vigelegele kuingia Yerusalemu, lakini Wayahudi wanashika matawi ya mizeituni na kumshangilia huyu mwana wa Daudi na kuimba hosana juu mbinguni. Lakini hawaimbi tu hosana juu mbinguni, lakini pia hawashangilii tu na matawi, wanatandika nguo zao barabarani kuwa mfalme huyu apite sehemu ambayo imeandaliwa. Wanamsifu, wanamtukuza na kumwimbia shangwe. Lakini hawa wanaoimba wana makusudio ya huyu mwana wa Mungu. Wakuu wa makuhani wapo wanashangilia, hata Herode mbaya wake yupo amekuja kumuona baada ya muda mrefu, kumtazama, kumtafuta tokea anazaliwa, leo anamuona. Tumsifu Yesu Kristo. Leo anapomuona anafurahi. Amemwona yule ambaye alikuwa anamsikia kwamba ni mwana wa Daudi, amefufua, ameponya, amewafanya watu wafurahi. Na yeye Herode anamuona na anamuoji, lakini Yesu ajibu neno lolote. Nitaomba uimbe wimbo Ninakuabudu Mungu, ninakuabudu, na mashairi mawili, ndani ya mafumbo na pelikane. Naomba iandaliwa, ninakuabudu Mungu wangu, alafu mashairi mawili na pelikane iwe ndani. Nitaomba tuimbe wote. Ninakuabudu Mungu wangu, unayejificha hatalweni, ninakutolea moyo wangu usiofahamu siri yako. Ndani ya mafumbo Yesu yumo, atafumbuliwa kwangu lini? Nikuone Yesu uso wako, ulishiriki naye heri yako. Yesu pelikane nitazame, na kwa damu yako nitakase. One moja ndilo linatosha, na dunia yote yaokoka.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tumeusikia kwa makini wimbo huu na kuabudu Mungu wangu, na mashairi yote mawili, ndani ya mafumbo Yesu yumo, na tukaja shairi la pili, Yesu pelikane nitazame. Leo Yesu Kristo anaonyesha namna gani yeye ni Mungu wa wote. Yesu Kristo anapojifumbua na kuonekana wazi kwa jamii nzima, wamtambue yeye ni mfalme wa amani. Na tunaona wazi jamii nzima ya Yerusalemu inaenda, hata mfalme Herode anaonekana yeye ameenda kumwangalia mfalme huyu wa namna gani. Wanapoenda wanashangaa, wafalme wanaenda kumwangalia, walimu wa kanisa wanaenda kumwangalia, mafarisayo wanaenda kuangalia, na watu wa kawaida Wayahudi wanaenda kumwangalia, huyu mfalme ni nani? Anatembea amepanda juu ya punda, wanamshangilia na miti ya mitende, matawi ya mizeituni, wanamshangilia Hosana mwana wa Daudi. Wanapomshangilia Yesu anaona wazi hawa ndiyo ndugu zangu, lakini shangilio hili ni la kweli kutoka ndani ya mioyo yao. Hili shangilio linamaanisha nini? Yesu Kristo anajitoa mwili na roho. Yesu Kristo anajionyesha wazi, anaondoka katika hali ya utukufu, anaingia katika hali ya kibinadamu, hali ya umwilisho. Tumsifu Yesu Kristo. Anachukua hali ya mwili. Katika hali hiyo ya mwili anaonekana wazi. Lakini Yesu Kristo huyo huyo aliteseka kisaikolojia, aliteseka kimwili. Katika hali ya kisaikolojia Yesu Kristo aliteseka namna gani? Yesu Kristo alipata mawazo makali sana. Ndugu zake hawa hawa ambao aliwaponya, aliwafufua, aliwapatia chakula, leo hii wanamtesa. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa hao ndugu zake ambao aliwafanyia mema, alibadilisha divai, maji kuwa divai, alikaa nao, leo hii wanamtesa. Kisaikolojia Yesu Kristo alifadhaika. Tuchukulie hali ya kawaida, wewe unatoka hapa mjini unaenda nyumbani kwako kule Mwabagole. Tumsifu Yesu Kristo. Nachukulia mfano wapi? Mwabagole. Ndugu zako wanakufahamu A to Z, ulipozaliwa, babako anamjua, bibi yako anamjua, hata binamu zako wanawajua. Ukienda kule wanakusaliti. Ni mateso gani haya makali Yesu Kristo aliyapata? Na wewe kama mtu wa pale Mwabagole utaumiaje ndugu zako wanaanza kukunyoshea vidole? Huyu ndiye anajifanya yeye ni mwana wa Mungu, huyu ndiye anajifanya yeye ndio mfalme, huyu ndio yule. Aliumia Yesu Kristo, aliteseka Yesu Kristo kisaikolojia. Katika kuteseka kote huko, lakini alisema lazima lengo langu niwafikishe katika ufalme, niwafikishe katika Yerusalemu ya kweli, Yerusalemu ya mbinguni. Ndugu zangu, taifa la Mungu, kimwili Yesu Kristo aliteseka sana. Leo hii anapoingia Yerusalemu kwa shangwe na matawi na shangwe na sherehe nyingi, hao hao wanasema msubiri nyumbani. Alipigwa viboko, alipigwa viboko. Tumesoma hapa, alinyofolewa mashavuni kwake, ndevu zake, tena sio kwa kutumia nyembe, kwa kutumia mikono yao. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa wewe mwenye ndevu aje mtu akunyofoe kwa kutumia mkono, utajisikiaje? Sio nyembe, mkono ananyofoa. Nywele tu kishiko nalia. Yeye alinyofolewa ndevu zake kwa kutumia kitu ambacho sicho, kwa mikono. Yesu Kristo huyo huyo alipigwa mijeledi, viboko mgongoni, kimwili aliumia. Na kama aliumia, basi kama binadamu alilia. Aliposema Eloi, Eloi lama sabaktani, Bwana wangu, Mungu wangu. Mateso makali. Na mateso makali haya yote ilikuwa ili sisi tupelekwe katika Yerusalemu ya kweli, tukombolewe katika utumwa wa dhambi. Alipigiliwa misumari kama binadamu, mikononi na miguuni, kimwili aliteseka. Sio hivyo tu, aliwamba pale msalabani mikono na miguu, wakamvua nguo zake akabaki uchi wa mnyama. Ni maumivu ya kimwili. Nani leo hii kati ya aje hapa mbele tumvue nguo kila kitu, abaki wazi hapa mbele tuanze kumchapa viboko? Yesu Kristo alikubali haya yote. Kimwili alifadhaika, kimwili aliteseka, kimwili alilia. Leo hii Yesu Kristo anaposindikizwa kwenda Yerusalemu kwa shangwe, anafurahi lakini analia. Anaona ndugu yangu yule anashangilia, na yule yupo naye anashangilia, na mbaya wangu Herode yupo na anashangilia, na baadaye wanamhukumu sasa, wewe lazima ushtakiwe. Wanaona ni vema Baraba atoke, ambaye alikuwa ni mnyang'anyi, ni mwizi, jambazi sugu, anaua watu mtaani. Wakasema afadhali atoke Baraba kuliko atoke Yesu. Ni fedheha gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Yesu Kristo alikubali kuhukumiwa katika ushahidi wa uongo pale mahakamani. Kesi ililindima usiku kucha mpaka asubuhi, ili mradi tu wamkamate wamfunge. Ilikuwa ni non stop, hakuna kusimama ile kesi. Walimshurutisha Pilato, hukumu huyo mtu auawe. Lakini Yesu anamwambia Pilato, nimekosa nini? Pilato anamwambia huyu anakosa gani? Ni ndugu zake, si watu baki, ni ndugu zake. Na sisi leo hii tunapomshangilia Yesu Kristo katika Dominika hii ya Matawi, tuone mara ngapi tumemdhihaki Yesu kisaikolojia na kimwili. Mara ngapi tumemnyosha Yesu Kristo vidole? Mara ngapi nimeshindwa kumvumilia Yesu Kristo na kulia mateso yake pale msalabani? Mara nyingi mimi na wewe na yule nyumbani tumemfanyia Yesu mara nyingi. Leo hii tunamshangilia mara nyingi. Tunaanza wiki kuu leo hii kuendea Jumatatu mpaka ile siku ya Jumamosi. Tunampeleka Yesu namna gani katika maisha yetu? Kila mmoja wetu atafakari Dominika ya Matawi. Umemtendea nini Mungu katika kipindi chote cha siku 40? Bado siku chache kutimia siku 40. Umetenda mambo gani mazuri kwa wale wanaohitaji? Umepata nafasi kumtembelea mgonjwa? Umepata nafasi kumtembelea mfungwa? Umepata nafasi kumtembelea watoto yatima? Umepata nafasi kuwatembelea wale wanaohitaji? Jitafakari wewe mwenyewe. Usiseme mimi sina, hapana. Usiseme sina. Au leo tunasubiri tu basi tunamshangilia Yesu Kristo. Tukiwaona wagonjwa basi tunawachekea tu kama leo Wayahudi walivyomchekea Yesu Kristo. Tukiona wafungwa basi safi sana. Ndio, wapo waliofungwa wenye makosa na wapo waliofungwa hawana makosa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tujawe na moyo wa huruma. Na moyo wa huruma huu uwe kwa ajili ya ndugu zetu wanaoteseka. Watoto wapo barabarani wanarandaranda, hawana watu wa kuwavika. Hawa watoto sio kwamba walizaliwa kwenye mti au walijitokeza tu, hapana, wana wazazi lakini wamewaterekeza. Wengi wazazi wao wamefariki. Leo tunaombwa sasa tuwasaidie. Kusaidia tutamfanyia Mwenyezi Mungu, tutamvisha Yesu Kristo vazi lake, tutamvisha Yesu Kristo huruma, tutamvisha Yesu Kristo amani.
Na baadaye tutaishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.